Haya, asante kwa kuendelea kuifuatilia Chomoza ya Clouds TV. Ni muda mzuri sasa ambao tunakwenda kuongea na kujifunza sehemu ya 8 na Dr. Elie. Karibu sana Doctor.
Asante brother Jimmy.
Karibu sana, na leo tuko na Evans Doctor.
Karibu Evans.
Huyu kazi yake kubwa yeye ni social media, tukudili na habari za nje.
Okay.
Na yeye atakuwa ni saa 12:30 asubuhi mpaka saa 12:45 pale.
Karibu sana Evans.
Asante sana Dokta.
Asante.
Karibu Doctor.
Asante brother Jimmy. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunaweka msisitizo katika somo letu la majibu, tukisema inabidi tumrudie Mungu, na changamoto kubwa, watu wengi hatumrudii Mungu, tunamkimbilia. Na tatizo hilo sio kwa wale wakimbizi, bali kwetu sisi ambao twatakiwa kualika watu waje kumrudia Mungu, tunawaambia wamkimbilie. Ndugu zangu, kosa ndogo tu inaweza kusababisha matatizo makubwa mno katika maisha. Ukikosea tofali moja tu, ukuta huwezi kushika. Kuna details ndogo mno zinaangusha kazi ya Mungu leo. Awali ya yote, kumbuka tulisema kwa kumrudia Mungu kuna njia mwanadamu alihangaikia. Kuna wakati mwanadamu alihangaika kumrudia Mungu, naye Mungu akamhurumia, akamletea dini. Kwa hiyo dini ilikuwa zana ambayo ilikuwa initiated na watu katika utafutaji wa Mungu. Mungu akajihusisha na utafutaji wao, akawawekea sheria na manabii. Agano la Kale. Tunaposema Agano la Kale ni sheria na manabii. Unaweza ukaverify. Bahati mbaya wengi hatusomi maandiko, tunasubiri tusomewe. Ukisomewa unatafsiriwa, unaona ni sahihi. Ndugu zangu, wewe ni kiumbe cha pekee katika historia ya sayari hii. Ni nishati pekee, nishati yenye uwezo wa kipekee. Did you know kwamba asilimia kubwa ya watu tunaoishi hatufikishi hata 20% ya ubongo wetu matumizi? Ubongo ambao ni biological format. Tukiongelea kifikra, kumbukumbu zetu ni kubwa mno. Watu tunaishi hadi tunakufa empty. Unashikilia vitu vichache vidogo vidogo, unaishi kwa vile, kwa yale yale hadi siku zako zinaisha, unaondoka, hujajaza kumbukumbu zako ipasavyo, kumbukumbu tu. Kwa hiyo ndugu, tufunguke kwa kumrudia Mungu. Na tunaposema kumrudia Mungu, tutakuja na maelekezo tofauti. Maelekezo yetu yataambatana na maelekezo ya Kristo Yesu, sio maelekezo ya dini, sio maelekezo ya kidini, sio maelekezo ya kizehebu, bali maelekezo ya Kikristo, Kristo mwenyewe alivyoelekeza. Ili tumrudie Mungu, twafanyaje? Tuweke msisitizo hapa kwanza. Sheria na manabii ndo msingi, nguzo kwa dini. Brother Jimmy atatusomea hapo Mathayo 11:13 ili tutiririke. Karibu brother.
Mathayo 11
11 mstari wa 13. Hapo anayeongea ni Yesu.
mstari wa 13.
Yeah.
Haya, maandiko yanasema hivi, mstari wa 13. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Nielewe mpaka ngapi?
Unaweza kuongeza mstari mmoja.
Mstari mmoja hapo wa 14. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye aliye atakayekuja. Yeye ndiye Eliya atakayekuja.
Yohana Mbatizaji hapo.
Yes.
Anayeongelea hivyo ni Kristo Yesu. Ndugu wasomaji wa Biblia wenzangu, mnakumbuka ilichukua miaka 400 kabla Yesu hajazaliwa, kabla kitabu cha Mathayo akijaanza, manabii walifunga Agano la Kale, manabii, vitabu vya manabii. Malaki alikuwa wa mwisho kuwa nabii, na baada yake unabii haukuwepo tena hadi kabla Yesu hajaja. Yohana Mbatizaji alitumiwa kama spirit ya Elijah, Eliya aliyeahidiwa kwamba atakuja, ili aandae njia ya Kristo kufikia watu. Manake Yesu naye amesema manabii pamoja na sheria wote walifanya kazi, walitoa unabii hadi Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo Yesu hajaja kusitisha, bali alionyesha kwamba Agano Jipya imeanza tofauti. Agano la Kale lilikuwa nabii na sheria. Agano Jipya ni neema na imani. Tofauti ndugu, tunavyomrudia Mungu, wanadamu tuna njia mbili. Ukikosea mchakato, uwezo karudi ipasavyo. Ndio maana hadi leo watu badala ya kumrudia Mungu tumechoka, tunaanza kutafuta vitu. Zana ya kutafuta vitu, ukienda kwenye dhehebu, unakwenda kanisani, unakwenda msikitini, unakwenda sinagogi, unakwenda kwenye jumuiya ili upate faida, maslahi fulani. Zana hiyo imekuja baada ya kukosea zana ya kumrudia Mungu. Na bahati mbaya sisi ambao tunasimamia Injili tunakosea, tunafanya njia ndefu na ngumu, wakati Kristo alionyesha njia ya uokovu ni nyepesi. Na alisema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Inakuwaje leo kumrudia Mungu ina ngumu? Kwa sababu sisi tunaosimama mbele hatustahili kuwaelekeza watu wamrudie Mungu, kwani sisi wenyewe hatujarudi. Ndio maana kuna mtafaruku mkubwa. Kuna watu wanauana kwa sababu ya utukufu. Madhehebu mengi tunazaliana na kuendelea kwa sababu ya utukufu na kutafuta riziki. Ndugu zangu, makuhani ambao walitengwa na Mungu, Walawi, hawakuona njaa hata siku moja. Sio kwa sababu walipokea zaka tu, bali kwa sababu Israeli nzima iliwaheshimu kwa kuwa walikuwa wanawakilisha Mungu ipasavyo. Haruni na watoto wake na uzao wake. Ndugu mtazamaji, mtu aishi kwa kula, mtu anakula kuishi. Kipaumbele ni kuishi, sio kula. Kipaumbele ni kuishi, sio kupata. Kwani asilimia kubwa ya watu waliopata mwisho wa siku walikuta kwamba hawajapata. Ndio maana kila leo hata ukipata, ulitamani kupata 10,000, ulivyopata 20 uliona ni ndogo, unahitaji laki. Ni infinite possibilities katika kupata kwetu, kwani ni sekta ya ufanisi. Tukimrudia Mungu tunakuwa fulfilled, maisha yetu yanakamilika katika ubora wake. Unaishi una wasiwasi na kifo, unaishi una wasiwasi na kipato, kwani utapata. Una wasiwasi na uponyaji, kwani umepona. Una wasiwasi na mafanikio, kwani umeshafanikiwa. Unaishi kama Kristo Yesu alivyoishi, sio kuja kusulubiwa msalabani kama yeye, bali kuishi ushindi wote alioacha yeye. Mitume walikuja, waliendeleza Injili kwa zana Kristo aliyeachia. Sisi tulivyokuja wakati mtafaruko naanza ya madhehebu, kila mmoja alianza kutafsiri kivyake, na hadi hapo tulipo leo ni masikitiko makubwa. Mwenyezi Mungu akikaa katika kiti cha enzi anasikitika kuona sanaa inavyoendelea na maigizo, mara patakatifu panakuwa pachafu. Ndugu, tega sikio na usikie, usichukie, furahia, kwani nuru ikija ni kwa ajili ya sisi kuona. Tukanyage ipasavyo, tupite na tutembee, kwani kizazi chetu kinapita. Hata ndugu mtazamaji unatazama sasa hivi, na wewe na mimi tunapita, dunia hii inaendelea. Kwa hiyo effort zote tunazofanya ni wakati tunasahau kwamba tu katika mwili kwa muda, tu katika dunia hii kwa muda. Kila mmoja ameletwa ili atekeleze. Wengi walifeli, na wewe usifeli. Zana ya kwanza, manabii na sheria. Kwa hiyo tunasisitiza Unabii ni Agano la Kale. Ndio maana katika mitume hapakuwepo na nabii. Unabii ulikuwa incorporated katika huduma tano, kwani huduma tano sio tofauti, ni mkono. Maandiko yanasema mnyenyekee chini ya mkono wake Mungu. Huduma tano. Wanadamu tuna zana ya shahawa. Mshindi nani katika shahawa zote hizi? Katika watu wote hawa mshindi ni mimi. Tulitunga mimba kwa zana hiyo, tunaishi kwa zana ya kuwazidi wengine, kwamba mtume ni mkubwa zaidi ya nabii na mwinjilisti mkubwa zaidi ya mchungaji, mwalimu ni mdogo kabisa hafai. Tunatafuta zana hizo, ni tayari ni mwili ndo nasumbua. Kumbuka, Mungu tunayemwabudu na kumtafuta ni Mungu ambaye ni Roho. Kristo alivaa mwili, lakini aliitwa Yesu kwa mwili na alikufa msalabani, ila Kristo ndiye yeye na ndiye aliyefufuka. Ndio maana hata kanisa sio kanisa la Yesu, ni kanisa la Kristo, kwani Kristo ndiye Roho aliyekuwa anaishi ndani ya mwili Yesu, na yeye asingeuawa, angefufuka tu. Neno Kristo ni Christos, maana yake aliyepakwa mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Uwezo kaua roho. Mimi na wewe ni roho, sio kwamba tuna mwili tu, sisi tu roho pia. Ndugu, usizani unaishi mchana tu, unaishi usiku pia. Usizani kwamba ukifa maisha yanaisha, utaendelea kuishi pia, kwani aliyefariki anazani amelala. Kama unavyolala kila siku usiku, ndoto inaendelea. Ndivyo hivyo utakavyoondoka katika dunia hii. Ukiondoka vibaya, utaendelea vibaya. Watu wengi tuna haraka ya kukimbizana tukizani ni kifa tu inakwisha, kwa hiyo ngoja ni wahi niharakishe. Ndugu, ukifa mambo hayajaisha, yanaendelea. Kama unavyolala usiku, sio kwamba shughuli zimekwisha, shughuli zinaendelea. Ndotoni upo usiku, unaota kabisa, unaishi kabisa. Tuna maisha mawili, mchana na usiku, na usiku ndo siku hasa. Mkono mtume ambaye anaweza akawagusa wote, nabii, mwinjilisti ambaye ametoka kwenda kutafuta nafsi nje ya mwili, middle finger, mchungaji anayekuvalisha pia pete kwenye kidole hicho hicho, mwalimu ni yule anayeleta doctrine, ufafanuzi wa doctrine kwa mambo madogo madogo, na anaonekana mfupi, lakini wote huduma zote tano zinaitwa Kristo. Make no mistake about it. Huduma wa Kristo. Oh, mimi ni mtume, yule pale ni mchungaji, mimi ni nabii na kadhalika. Title zote zile zinaitwa Kristo. Hakuna anayestahili kujidai kwamba mimi nazidi huyo mwingine. Ndio maana katika wote wachungaji wa enzi zile waliokuwa na kipaji karama ya unabii, sio nabii kama wakina Samuel, waliokuwa na vipaji hivyo vyote waliitwa mitume tu, waliitwa mitume wote. Lakini katika ongea utamkuta Paulo, utume wake uko hapa kwa udaktari, ni mwalimu na kukaa kanisani kuchunga, lakini alikuwa anafundisha maandiko yake, ukisoma unasikia ualimu ndani mwake, lakini mtume.
Yes.
Ndugu mtazamaji, katika kumrudia Mungu ni mchakato mdogo. Dini ilifanya ngumu ikafeli, Injili ikaifanya laini, watu wakaokoka. Injili ilivyovurugika na wenye njaa wanaotaka kuweka chakula tumboni na wasaka majibu na wasaka utukufu, Injili nayo ikafanya uokovu kuwa mgumu. Watu wengi sasa uokovu hausomeki. Kuna position hizi hapa, kuna Mungu, kuna mtu wa Mungu, kuna muumini wa Mungu na kuna mpagani. Tuko sawa?
Tuko sawa.
Mungu, mtu wa Mungu, muumini wa Mungu au mwanafunzi, na mpagani yule ambaye hajamjua Mungu. Mmoja wao akipoteza mkao, wa chini yake anainuka. Mungu akipotea, mtu anaonekana. Mtu wa Mungu ndio anasomeka kama Mungu. Mtu wa Mungu asiposomeka, mwanafunzi ndio anasomeka kama mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu akipotea, mwanafunzi mtu wa Mungu
Na mwanafunzi asipokuwepo, wote wanasomeka wapagani.
kama pagani.
Mungu abadiliki, yu Mungu milele. Sio kwa sababu ya madhehebu na madini na dini zetu na tunavyosema makelele kama leo Jumapili. Mungu yu Mungu kabla hata kanisa halijaanza. Alikuwa na Ibrahimu, alikuwa na Nuhu. Mungu yu Mungu, alikuwa na Adam kabla hatujaanza madhehebu. Hakuna msikiti, hakuna kanisa, hakuna sinagogi. Mungu ni Mungu. Mtu wa Mungu akaja kumwakilisha Mungu katika ulimwengu wa mwili baada ya dhambi. Huyu mtu akipotea, ambaye alitakiwa awe mwanafunzi, ndio anakuwa mwakilishi ambaye hastahili. Mungu abadiliki. Position inayokosekana ni wa mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu
Kwa hiyo mtu wa Mungu alipopotea, kuna baki na Mungu, mwanafunzi na mpagani.
akaja Mungu, mwanafunzi, mpagani.
Kwa hiyo mpagani amepanda cheo, ambako mwanafunzi litakiwa awepo ndio mpagani. Ndio maana utakuta tunaofundisha sisi hatuwakilishi Mungu, tunastahili kuwa wanafunzi wake. Asilimia kubwa, sio wote, asilimia kubwa ya wale ambao tumewasimamia watu kuwaongoza, tunastahili kujifunza kwanza. Tulitakiwa tujifunze kwanza kama wanafunzi. Madhara yake, waumini waliojazana pale, wakimbizi wote ni wapagani. Kila leo kuna kesi. Kesi zinazosuluhishwa ndani ya jukwaa takatifu ni kesi za kipagani. Kachukua mme wangu, kachukua mke wangu, kanitapeli hela, kanisudhulumu, kanifanyia hiki. Ni kesi ambazo hazikutakiwa kuhesabika patakatifu. Madhara yote, mwakilishi wa Mungu amekosekana kumwakilisha ipasavyo. Ndugu mtazamaji, kumbuka tunaishi hapa, sio kuishia hapa. Hata baada ya kifo utakuwepo. Kwa hiyo ondoa dhana kwamba ukimbie sana, ukifa maisha yanaisha. Utakuwepo kama unavyolala usiku alafu bado upo, ndivyo hivyo utakuwepo hata baada ya kifo. Kifo si mwisho, ni mwanzo. Kama ulivyozaliwa ukafa kule, ukifa utazaliwa kule. Tuweke msisitizo tupate clean picture. Kumrudia Mungu kwa lugha nyepesi ni kuokoka. Tunaposema kuokoka, sio kama inavyotambulishwa leo kwamba mtu aliyeokoka ni yule aliyenena kwa lugha, mapepo ananena kwa lugha pia. Sio yule aliyeokoka anakwenda kanisani, wapagani wamejaa makanisani, wapagani wamejaa misikitini. Aliyeokoka sio yule ambaye anashika Biblia, anatafsiri, anatoa, anatabiri. Watabiri nyota wanatabiri hata zaidi yako. Kwa hiyo aliyeokoka, Brother Jimmy, Brother Evans, ni yule ambaye amemrudia Mungu. Njia ziko mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Katika Agano la Kale, kumrudia Mungu ni kuzingatia Torati na manabii.
Ndio, na manabii.
Ijapokuwa leo huduma ya kinabii inainuka sana, huduma hiyo sio sehemu kuu ya Injili. Sehemu kuu ya Injili ni neema na imani. Sasa angalia inavyokwenda. Katika Agano la Kale ambao dini imesikilia Torati na manabii, hakuna uhuru wa mtu. Katika Injili Yesu alipokuja, uhuru wa mtu upo katika kuamini kwake, imani yake. Mungu ameweka neema, lakini imani yako ndio inakuruhusu uingie katika neema. Na mtu yeyote aliyeingia katika neema aweze akawa tena na hukumu kwa sheria, wala unabii. Moja kwa moja yule ambaye amezingatia neema ya Mungu, aliyekuwa na imani kwa neema ya Mungu, amepona. Unabii haumpingi na sheria haimpingi. Neema ya Mungu kigezo chake kinaitwa msamaha, na ndani humo kuna rehema. Yesu alikuja kutangaza mwaka wa neema. Neema ndani mwake kuna forgiveness, kuna mercy, kuna rehema na msamaha. Aliyeokoka, anayeanza kumrudia Mungu ni yule ambaye anasimama langoni, kwa sababu lango lenyewe ili uingie hapo unatakiwa imani yako iende kwa neema. Mwenye kuwa na imani kwa neema na mwenye kuamini neema ni watu wawili tofauti. Kuna watu wanaamini neema ya Mungu na kuna watu wana imani kwa neema ya Mungu. Kuna believers na watu ambao wana faith. Belief and faith ni tofauti, tushawaambia. Kwa hiyo mwenye imani kwa neema ya Mungu ndiye anayepata fursa ya uokovu. Na imani yenyewe kwa nini? Kwa lipi? Imani kwa msamaha, imani kwa rehema. Ndugu, leo watu wengi tunasaka majibu, bado tunateseka, tuko mbali na Mungu kwa sababu hatuamini kwamba Mungu anaweza akasamehe. Imani yetu haipo katika msamaha, rehema na neema yake. Na mtu ambaye ana imani kwa hiyo sio yule anayeamini Mungu atamsamehe yeye, ni yule anayeamini kuna msamaha, kuna rehema. Ni yule anayeamua kuanza kujisamehe na kusamehe. Tutatia msisitizo vyema panapo majaliwa next Sunday, labda kuna swali moja huku na kule ili tufunge vyema. Lakini kumbuka ndugu mtazamaji, mwenye kuwa na faith kwa neema, sio belief. Mwenye kuwa na imani kwa neema, sio muumini wa neema. Mwenye kuwa na imani ya uokovu, kwa lugha nyepesi, Biblia inasema tumeokolewa kwa neema kupitia imani ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo ili uingie pale, inabidi uashirie wewe waweza kusamehe kiasi gani, sio wengine, kujisamehe kwanza mwenyewe. Ndipo hapo tutakapojifunza kurudi kwa Mungu. Ndugu zangu, Mungu tusimfikirie yuko mbinguni, yuko mbali. So representation tunaofanya sasa hivi, Mungu yuko juu, Mungu yuko mbali, haonekani na kadhalika. Ndugu, kumbuka alikuumba kwa sura na mfano wake. Usiende mbali sana. Mungu hayuko mbali na wewe. Dini inamuonyesha Mungu yuko mbali. Injili nao ya leo sio injili tena, tutaitafutia jina lingine. Injili ilitakiwa iwe habari njema inayotangaza neema ya Mungu kwa watu. Lakini leo injili inaonyesha wachawi waliokuroga ni nani. Ni habari mbaya hiyo, sio habari njema tena. Maanake uokovu inakuwa mbali zaidi na watu. Yesu alisema ufalme wa Mungu ni karibu nani, unlike before. Leo baki unakumbuka kwa somo la leo, kumrudia Mungu. Usizani inabidi uende sehemu Ibrahimu alikuwepo. Yesu alisema ukitaka kusali rudi ndani mwako, funga lango la chumba, pumzi unaoingiza ni yeye mwenyewe. Jumapili ijayo tutazama sasa. Leo baki unashikilia, mimi sijisamii kiasi gani, nasamee watu wengine kiasi gani, ili ujipime kama wewe ni muumini au una imani kwa neema ya Mungu. Ndilo lango la uokovu. Ilifikia wakati ilisema ili uokoke inabidi useme Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakupokea, nakupokea. Hiyo ni formality. Lakini kuokoka, ndugu zangu, ni imani kwa neema, na Yesu Kristo ni neema ya Mungu. Unaweza ukasema mbona inabidi kuamini Yesu? Yeye anasema neema. Yesu ni nani? Ni neema.
Ili wasiostahili wapate haki ya kuingia. Ndio Yesu, ndio Mwokozi. Umefika mwisho kwa leo, ili tusikimbizane sana, kwani maisha yanaendelea hata usiku tunaishi pia. Wiki ijayo Bwana atujalie. Sijui kama kuna swali kabla sijafunga.
Hapana dokta.
Thank you. Ndugu mtazamaji, Bwana Mungu atujalie tupate mwanga ya uelewa kwa mambo haya. Tunaokoka kwa neema kupitia imani ya kwako. Dini haipingi uokovu na uokovu haipingi dini. Lakini leo anza kuelewa kwamba Mungu anaweza akasamehe. Mungu anaweza akasamehe. Sio wewe tu, hata wabaya wako Mungu anaweza akawasamehe. Ndilo lango tunakoingilia kwenda kwenye uokovu. Na wiki ijayo panapo majaliwa tutaingia sasa ndani ya reintegration, tumrudie Mungu ndani. Bwana atuwezeshe kwa neema zake.
Bwana Jose mwana hapa tunayo sala hapa. Dr. Heli, leo tunayo sala ya kwako tukiwa tunamaliza kipindi hapa. Jose ipo hapo imeandikwa Dr. Heli. Kwa hiyo hii ni sala ambayo tutakuwa tunafungia kipindi rasmi. Yaani ukimaliza sisi tunafunga nayo kipindi.
Okay.
Kwa hiyo naomba Bwana Jose mwana hapa, kwa sababu leo ni msimu mpya na alisema tutakuwa tofauti kidogo. Tukishaipata hiyo sala tutamleta hapa mtumishi wa Mungu, dada wajibu Nabii Olivia. Lakini naomba Jose mwana hapa, hebu tupe sala ya kufungia kipindi hapa kabla dokta hajaondoka.
Tumefika mwisho kwa leo. Bwana Mungu ibariki Afrika, bariki Tanzania na uongozi wetu wote. Amani yako idumu, ndugu na umoja kwa pamoja. Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. Thanks for your time. We love you. See you next Sunday, God willing. Thank you.